Kijana, umefanya chaguo sahihi kuingia kwenye chama.
Uko na babangu.
Sikilize master anachokiongea.
Alafu nishasikia mara kadhaa. Nasikia master, master, master. Wewe ni master wa nini? Na yuko chama cha nini? Na kwa nini unaambia nijiunge na hicho chama? Hebu nieleweshe hapo.
Bado hujawa tayari kujiunga na chama, ila ukiwa tayari kujiunga na chama, karibu sana kijana. Nafahamu hazina wapi ilipo. Majibu ya maswali yako yote ninayo kuhusu baba yako na kuhusu hazina ambayo ulikuwa ukitafuta kwa miaka mingi. Ukiwa tayari utatafuta.
Kwa babangu naye au? Sasa nashinda kuelewa. Babangu naye au? Master.
Fuata taratibu master anazokuelekeza, utamuelewa. Tulia. Wewe fuata taratibu kama nilivyokuelekeza, kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu. Wewe fuata taratibu. Ukishafuata taratibu zote zitakuwa sawa. Yaani kila kitu unachotaka ukijua kitakuwa sawa na utafanikisha.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana.
Juma, mume wangu, na leo tumelala njaa tena.
Nalijua mke wangu, na ndio maana nakunywa ili nipunguze maumivu ya kukosa mke wangu.
Lakini pombe inatuongezea umaskini mume wangu.
Mke wangu, moyo wangu unaniuma sana napokuona unakosa furaha. Najisikia vibaya mke wangu pindi unapolalamika. Niko tayari kupambana kwa ajili yako. Hakika nitafanya lolote mke wangu upate amani.
Ah, mume wangu usilie. Mimi ni mke wako. Nitapambana na wewe mpaka mwisho.
Sawa mke wangu. Najivunia kupata mke bora. Mke mwenye Kunijali, kunithamini na kunionyesha upendo wa dhati. Hakika sitokuacha mke wangu.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taa.
Wakuu, nimemleta huyu malikia ambaye atakuwa malikia wa himaya yangu. Naomba mumpokee.
Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu. Naomba ukanifunika kwa damu ya Yesu. Ukaifunika na hii nyumba kwa damu ya Yesu. Lolote litakaloinuka juu yangu.
Naam, jisikie huru, karibu sana. Najua ni muda mrefu hatujaonana, ila mimi ndo naishi hapa. Hatimaye sasa hivi umekuwa dada mkubwa.
Shakaribia.
Karibu sana.
Asante. Karibu. Karibu. Oh, mama mdogo. Karibu.
We kiboko, simu moja tu ushafika.
Karibu, karibu mama. Karibu.
Baba.
Karibu.
Karibu sana mama.
Karibu mama. Karibu mama.
Wewe saa ngapi uko huko?
Mbona muda?
Simu moja tu.
Nipo. Shafi, karibu mama.
We kiboko.
Karibu. Karibu mama.
Asante. Asante. Yaani wewe simu moja tu ushafika.
Naacha. Naacha.
Na nyumba nzuri inavutia. Baba vipi?
Kaka tunajua kujitahidi.
Jisikie huru mama, hapa ndo kwa mwanao.
Mwanangu hongera umepata.
Kule matembezi, ila hapa ndo nyumbani kwako. Karibu sana.
Asante mwanangu. Nyumba nzuri basi mimi natamani wale rafiki zangu wale siku moja niwaalike hata chakula cha mchana hapa. We nawe siko mwanangu. Sasa lile gofu na hapo unafananisha.
Mama.
Oh.
Umeanza.
Wala usijali mama.
Umeanza.
Sasa nimeanza kwa mwanangu, we vipi? Mpaka mchawi.
Mshaanza maneno yenu sasa kupishana vijembe vijembe.
Kumpigia simu nimpigie mimi. Sasa nawarusha roho wewe kutoka kwenye banda lile gofu ndio kama.
Mama, nimefurahi umefika kwa mwanangu.
Ndio baba.
Na mimi ni siku pekee yenye furaha katika maisha yangu yote leo. Karibu sana, jisikie huru.
Asante baba.
Mume wangu,
Nami.
mimi nimekufuata wewe. Tuondoke tuende nyumbani.
Sasa mke wangu mambo ya kufuatana fuatana ameanza lini? We, mimi unavyoniona mwenyewe ni mtu mzima naelewa. Natokaga nyumbani mwenyewe Na narudi nyumbani mwenyewe. Tunaanza kufuatana fuatana.
Sasa mume wangu imeanza leo nakufuata. Ndio maana nakwambiaje twende nyumbani.
Ah, tangulia.
Sasa
Tangulia. Unataka kufanya hiyo?
Mungu anakusaidia tu.
Acha. Sikiliza. Unajua mke wangu umejaliwa sana. Sasa nataka mtaa mzima hapa wajue kwamba yule ndo mkewe Juma. Unatangulia mbele, kidume niko nyuma nalinda mali. Alafu wananchi wote wanashangaa kuona mkewe Juma. Wewe tangulia. Magi, nihifadhie hapa hiyo.
Haya, twende basi.
Nakuja. Sasa namna hiyo. Changanya wewe.
Nani? Wewe Zawadi vipi?
Sasa hapa uamue unaingia ndani na mimi ama nikujazie watu humo ndani.
Kuna nini kwani Zawadi? Hebu subiri kwanza, kuna nini?
Wili, aiza kama unisikilize, aiza nikujazie watu humo ndani, amua hapo.
Okay, relax. Basi karibu. Mimi nitakusikiliza sawa. Zawadi. Vipi tena?
Tazama sasa sina kazi tena, ila yote ni kwa ajili yako.
Hebu relax kwanza. Karibu ukae. Kwanza umepajuaje hapa?
Nimepaulizia mpaka nimepapata, ila leo huu mguu wangu hapa umekuja kwako, sitoki hapa.
Kulazimisha kwako huko ndo kumetokea mpaka umepoteza kazi.
Hapana, hapana, mimi ndo nishafika. Na ukitaka kuona hili jiji chungu, nikatae. Nakunywa sumu hapa hadharani na ninaandika barua hapa, wazazi wangu wataikuta, polisi wataikuta. Haya, utaelekea wapi? Haya, kwa hiyo ni kuamua utanikubali upendo wangu na hisia zangu kwako, ama utafanyaje? Ama utakubali ninywe sumu nipoteze?
Haya yote unafanya kwa sababu gani?
Unatambua ya kwamba nakupenda sana, na yote yote mpaka kuachishwa kazi ni kwa ajili yako. Tizama mimi mtaani naishije. Kwa hapa cha kufanya ni kuishi na wewe, uwe mume niwe mke.
Sasa
Aiza wai nifanye nilivyokuambia.
nisikilize.
Kukuelewa na kuelewa, lakini ninachohitaji mimi nitakaa hapa mpaka utakapopata hao wazee watume nyumbani.
No, Zawadi, sio hivyo. Sikiliza basi. Wewe unanipenda sawa, ninakuelewa. Lakini huwezi tu kuja kwangu leo ghafla, afu na mimi nikakupokea tukakaa. No.
Mimi hivyo vyote sivijui. Ninachojua nishapapata kwako, nishakuona wewe moyo wangu hapa a. Na sitoki leo, siendi wapi, hapa ndo nimefika. Sawa? Wewe nenda kazini, maliza kazi zako, utanikuta hapa. Kesho tutanyanyua mguu wangu wako, tutaenda nyumbani.
Wewe, hebu tulia. Tulia kwanza. Umekuja na hasira sana. Mwanamke mzuri kama hutaki kuwa na hasira. Nikwambie kitu. Wewe ni mzuri sana. Lakini unatakiwa unisikilize. Nishajua unanipenda. Unadhani naweza nikakataa mwanamke ananipenda? Naanzaje kumkataa? Inabidi nipajue kwako unapoishi. Lakini nitakuwa sijakutendea haki nikiishi na wewe huku kiholela holela. Natakiwa nipajue kwako. Wewe umeshapajua kwangu. Ili nifanye utaratibu wa kwenda kwa wazazi wako, niweze kukuoa uwe mke wangu. Lakini sivyo kama unavyotaka wewe. Ila utanisikiliza kama kweli unanipenda. Ila kama unipendi hautanisikiliza. Alafu muda wangu wa kwenda kazini umefika. Inabidi niondoke sasa hivi.
Ni sawa, unaweza ukaenda kazini, utanikuta hapa nikikupikia.
Kwa unipendi.
Hapana, nakupenda, ndio maana nimetafuta mguu wangu nikaja mpaka hapa nikaulizia.
Nimekwambiaje? Ukinisikiliza mimi ndo nitaamini kweli unanipenda.
Hapana, wewe nenda kazini, utanikuta nikikupikia.
Basi mimi nitaondoka nikijua.
Alafu kesho ndo tutaenda huko nyumbani wote. Siwezi kwa sasa, siwezi rudi mwenyewe.
Mimi nikikuacha huko ndani nitajua unipendi.
Hapana, nakupenda sana tu na ndio maana nataka nibaki hapa.
Tunaenda kwako tunaenda.
Hatuendi. Tunabaki hapa.
Tuondoke. Sawa. Sawa.
Kesho unaenda kazini.
Tuondoke basi mama. Sawa. Tuondoke.
Mimi simekwambia nakupikia.
Twende tuondoke.
Tunaondoka wote mpaka nyumbani.
Yeah. Ndio.
Alafu uondoke. Sawa.
Tutaenda kazini.
Narudi saa ngapi?
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu.
Nilipoteza njia, nikajikuta gizani, moyo unalia. Niliiba si kwa tamaa, bali kwa upendo, lakini nilipoteza. Sasa naanza tena mwendo. Nje ni giza, ndani kuna mwanga. Kwenye maumivu bado kuna sauti ya wanga. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari ni yangu. Nikaenda kwa shetani, nikatafuta njia, lakini ndani yangu bado kuna nia. Mwanga wa jua bado unang'aza, nikiangalia mbele, maisha yanaanza.